Wa Kenya, it's your computer here again. You can call me the Kenyan Traore. I want to talk to you live from Jacaranda. Today, I want to talk to my brother and my senior politician, Bwana Wycliffe, Bwana Mudavadi. I want to talk to Mudavadi because we have watched him and we are warning him because of his plans. We want to tell you that whatever you are trying to do, Bwana Mudavadi, you want to go to bed with the West to come undermine the government that has brought you from nothing. Wewe mwenyewe saa hii unatembea ukienda UK, ukienda the Great Britain, ukienda US, unataka kuundermine the government of William Samoei Ruto. Hao watu watakutumia. Where is Tom Mboya? Where is Tom Mboya of this country? Who initiated that killing of our great hero? The whites will use you and they will make sure that at the end of it you will have a problem. Tunakuambia Bwana Ruto alikupatia kazi, ukuje usaidie kustreamline ministry za Kenya, ufanye ministry za Kenya zifanyie Wakenya kazi. But juu saa hii Raila Odinga ameingia kwa hii serikali, nguvu yako imeyeyuka. Unaona saa hii ukuje ustab Ruto kwa the back. Tunakuambia wacha hizo mipango, hizo mipango zitakuletea shida. Hao watu wenye una deal nayo, you don't know their main interest. They have an interest in Kenya, and the interest is to make sure that Kenyans do not speak in one voice. Wakenya wanakuja kugongana wao kwa wao. Sisi hatutengenezi bunduki, lakini every part of Kenya there's a problem with insecurity. Bandits wanaua watu, wanatoa hizi bunduki wapi? They are getting these guns and the weapons from the West. They are giving us guns to destabilize our economies. Tunakuambia Bwana Mudavadi, fanyia Wakenya kazi yenye umepewa na rais, lakini kama umechoka na unaona rais anaenda kwa ile direction huwezi ende na yeye, wewe jiuzulu, wache mwananchi mwingine achukue ushukani. Wacha tukue na prime cabinet secretary mwenye atakuja kufanya venye rais wa hii nchi anaona. Maono ya Ruto unafaa umsaidie kuachieve. Wacha siasa ya kuenda nje na kukandamiza zile vitu mmepanga kufanya. Kama rais ameona hujadeliver, ameamua kuita Raila wamsaidie. Join hands, mufanye Kenya ikuwe ile nchi tunaweza jivunia. Wacha gharama ya maisha itruli kuje chini. Wacha watu wa chini, bodaboda, mama mboga, venye walisema wa enjoy the fruits of the labor they have been having in Kenya. Tunaambia Mudavadi, wacha kuungana na watu wa the West against your country. Wazungu watakutumia na wakishakutumia utakuja kuuliwa bure, utakuja kupotezwa bure. Wacha kuenda chini ya maji ukitoa information zenye itakuja kuletea Kenya shida. Kutoa dirty linen ya Kenya kwa public is not a good thing for a leader in your status. Tunakuambia Bwana Mudavadi, wewe tumekushasoma, hauko tena na Ruto, hautaki kufanya ajenda yake ipate kuungwa na Wakenya. Na tunakuambia rais, you have the power to nominate somebody in that position. Hata sisi vijana tunatosha. We can run these ministries in the most efficient ways that these leaders have failed to do. We can run this department in the most efficient ways which these leaders have failed to do. Tuko na vijana wengi sana wenye wako na talent ya kupeleka Kenya mbele, wako na maono mzuri ya kuuplift wale wenye wako chini. Tunaambia Mudavadi, tunataka kujua hata ile saga ya Lang'ata Cemetery, wale wenye walikufa ile shamba nani aliuza? Bado tunashirikiana na tunasema hata Wetangula alikula the embassy land in Japan. Nani amekuja kutoa hizi ripoti? Ni nini ilifanyika baadaye? Kenya tuko na so much injustices. Our leaders have gone around to stab us on our back. We gave them power, they have used that power to enrich themselves and their families. We are saying enough is enough.
Bwana Mudavadi, it's high time you work for the people of Kenya. Wacha the politics of antagonism. Wacha the politics of humiliation. You can't humiliate Ruto and again want to serve in this cabinet. If you are a disgruntled man, have that courtesy of giving up, hand over your resignation so that one of us as a youth can also be taken to that position. We are saying we are fed up of politics of betrayal, politics of using us and leaving us in our own problems, year in, year out. Since independence, Kenya is the highest GDP in East and Central Africa. But the youth of this country, 70% are jobless. 70% cannot have even a decent house. 70% of youth of this country go hungry. Wewe Mudavadi, kazi yako ni kuzunguka nchi ya wazungu ukiwaambia vitu yenye itakuja kuleta shida Kenya. Hatutaki ku blackmail rais na nchi ya Kenya. Sisi kama patriots of this country, we will not sit and watch you go meddling with our affairs with the Western world. Tunakuambia enough is enough. Kama umechoka na serikali ya Ruto, Mudavadi, walk out. That is my message for you. Thank you. Na wa Kenya, we are live here in Nairobi, Jacaranda grounds. Mimi ni Ja Computer, you can also call me the Kenyan Traore. Nataka niwaongeleshe wa Kenya. Kuna kijana mwenzetu Gaucho, nataka nikuulize maswali mawili. Bwana Gaucho, leo tumeamuka ukikashifu rais wa Kenya Bwana William Samoei Ruto juu ya kupea Jowi msamaha wake kama rais. In our constitution, the President of the Republic of Kenya has the power of mercy, the power to pardon, the power to forgive those who have committed crimes against humanity, crimes against our people. We know Jowi and the Monica and the Kimani saga. It has gone in court and Jowi was at last jailed. The president in this year's mercy appeal, he decided to release Jowi. The president of the Republic of Kenya's power to pardon any member of this population of Kenya, because that is granted and as is a right in the constitution. We are telling Gaucho, we don't want cheap politics of the youth of this country. Umekuwa ukituambia Ruto ndio suluhisho na dawa za shida za Wakenya. Leo hii ni nini hujapata ama hujafanyiwa? Ndio maana unakuja kukashifu a gesture which is given by the constitution of this country. The President of the Republic of Kenya cannot be questioned on his mercy. If he decide a fellow Kenyan should be released from jail, nobody should question that. Gaucho, what interest do you have by telling us that the president do not have power to grant Bwana Jowi pardon? We are telling unasifu leo, kesho unamkashifu. Chunga sana na hao watu wenye wanakutumia. Tunakuambia kama vijana, solution itakuja kutoka kwa sisi. Hatuwezi kubali wanasiasa kututumia kukandamiza wengine. Wacha rais wa Kenya afanye kazi yake yenye amepewa na constitution. Na kama we umeona hauwezi endelea kusupport, kuja utujoin kwa opposition, tuone Kenya ikiendelea mbele, tukitetea raia, tukiwa defend wale wenye hawana uwezo, wanyonge, wamama wajane, watoto mayatima, tuwa defend juu hii serikali amewasahau, wamewawacha kwa mataa. Ni sisi vijana tukiungana, tuchukue vipande, tuamue hii kura yenye inakuja, au wananchi au viongozi wenye wametukula na wametupora miaka zote wanaenda nyumbani. Kama vijana Gaucho, tunakuambia wacha siasa ya mtumbo, siasa ya pesa nane, wacha rais afanye shughuli zake. Asante sana na ni sawa sawa tu.